Kwani mwaka huu tunamchagua nani? Nani atujibu? Mwaka huu tunamchagua nani? Au tunachagua viongozi gani? Karibu.
Tuna uchaguzi wa aina tatu: diwani, wabunge pamoja na rais.
Nashukuru. Sawa eh? Amepatia sawa eh? Sasa tunafanya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, lakini kuna sheria yake, sawa eh? Ni sheria namba 1 ya mwaka 2024. Sawa eh? Zamani kulikuwa na sheria mbili. Kulikuwa na sheria moja ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambapo tulikuwa tunachagua madiwani, alafu kulikuwa na sheria ya uchaguzi mkuu ambayo ilikuwa inahusisha rais na wabunge. Sawa eh? Mwaka jana ikabadilishwa, kwa hiyo sheria zote mbili zikaunganishwa. Sawa jamani? Kwa hiyo inaitwa sheria ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani ya mwaka 2024 ambazo kanuni zake zimetoka mwaka 2025. Sawa jamani? Kwa hiyo uchaguzi ni takwa la kisheria. Sawa eh? Ni takwa la kisheria lakini ni la kikatiba. Sheria za uchaguzi zinatokana na matakwa ya kikatiba. Sawa eh? Kwa hiyo viongozi tutakaowachagua wanatokana na ni zao la katiba. Sawa jamani? Nani anaweza kutajia?
Asante. Sifa ya kwanza, awe ni Mtanzania, awe na umri miaka 18 na kuendelea, lakini pia awe na akili timamu, lakini pia nahisi hizo zinatosha.
Mwingine anaweza kuongeza? Mwingine amesema awe Mtanzania, au unaweza kusema awe ni raia wa Tanzania, si ndio eh? Sifa nyingine?
Awe amejiandikisha.
Amejiandikisha kwenye nini?
Kwenye daftari la wapiga kura.
Amepatia, tumpigeni makofi. Naona mmecheka. Yuko sawa. Mwaka jana pia si mlijiandikisha? Ndio. Uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwenye ile orodha, inaitwa orodha, si ndio? Sasa kwenye uchaguzi mkuu ili upige kura unatakiwa uwe umejiandikisha kwenye daftari inaitwa daftari la kudumu la wapiga kura, sawa eh? Ambalo liko chini ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, sawa? Hiyo ni sifa mojawapo. Nani anaweza kuniambia tofauti kati ya mpiga kura na mgombea? Tofauti kati ya mpiga kura na mgombea. Upande ule kule. Hamna aliyegombea hapa? Hata ule uchaguzi mwaka jana hamna aliyegombea? Karibu.
Asante. Nafikiri utofauti wa mgombea na mpiga kura iko hivi. Mgombea ni yule mtu anayeomba nafasi fulani ya uongozi kwenye sekta fulani au idara fulani, lakini mpiga kura ni mtu ambaye yeye anaenda kumchagua kiongozi anayemtaka yeye kwa nafasi aliyoiomba.
Amejitahidi, naona watu wanashangaa. Sawa eh? Halo, halo, halo. Sawa jamani. Kama mwaka huu sifa au tofauti mojawapo kati ya mpiga kura na mgombea, sawa eh? Kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyorekebishwa mara kwa mara, sifa inasema hivi: ili uwe mpiga kura lazima utimize miaka mingapi? 18 na kuendelea, sio? Na ili uwe mgombea unatakiwa utimize Angalau kugombea, kutaka kugombea udiwani utimize miaka mingapi? Eh? Eh? Kama waliogombea mwaka jana hata wenyekiti wa kitongoji au wa kijiji. Eh? Hapana, sio 35. Sifa ni kuanzia umri wa miaka 21. Kama umetimiza umri wa miaka 21, kikatiba unaruhusiwa kugombea. Sawa? Au platform zipi? Eti sisi tuna mgombea binafsi nchi yetu, nchi yetu. Hamna. Tunagombea kupitia,
Tunagombea kupitia vyama vya kisiasa vilivyosajiliwa kwa mujibu wa sheria za nchi.
Pigeni makofi. Sawa eh? Ndio maana utakuta kuna CCM, kuna Chadema, kuna AFP, kuna TLP na vyama vingine. Sawa eh? Kuna ofisi inaitwa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini. Sawa eh? Yenyewe ndio ina mamlaka ya kusajili vyama vya siasa na kuvilea na kuvielekeza mambo mengine mengine ya kisheria. Sawa jamani? Na mpaka sasa hivi tuna takribani vyama vilivyosajiliwa 19. Sawa jamani? Naomba attention kidogo. Sawa eh? Unasikiliza? Eh? Sawa eh? Kwa hiyo ili ugombee lazima upitie kwenye mwavuli wa chama cha siasa, kwa maana kwa chama kikudhamini na kukupendekeza. Sawa jamani? Kupitia kwenye michakato ya vyama vya siasa.
Naomba tuendelee.
Nani anaweza kunitajia kauli mbiu yetu ya mwenge? Inasemaje? Eh? Jitokeze ushiriki. Eh? Jitokeze ushiriki.
Kauli mbiu inasema jitokeze kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu.
Pigeni makofi basi. Kuna kauli mbiu nyingine? Hamna, si ndio? Haya, naomba tuendelee. Najua uchaguzi una taratibu mbalimbali. Nimesikia kuna watu wanapaka maji hapo. Kati ya tarehe 28 mwezi wa 6 mpaka tarehe 11 mwezi wa 7 kulikuwa na kitu gani kinaendelea? Eh? Kulikuwa na kitu gani kinaendelea? Hamna. Kule. Eh? Kati ya tarehe 28 mwezi wa 6 mpaka tarehe 11 mwezi wa 7. Kulikuwa na kitu gani kinaendelea?
Mbona
mnasema chini chini? Nyosha mkono basi.
Nasema
kulikuwa na tangazo limetolewa. Sawa eh? Kwenye maeneo yenu, aidha ni ofisi za kata, kijiji au halmashauri.
Kulikuwa na tangazo limeandikwa, kulikuwa linahusu nini?
Eh? Unataka kujibu?
Tangazo lilitoka.
Kulikuwa kuna tangazo, watu walienda kuandikisha kuchukua fomu za wagombea.
Hapana. Kuna mwingine anaweza kujaribu? Nimeona kidole huko.